Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Almustamiina alkiram, wasikilizaji wangu na watazamaji watukufu, alhamdulillahi rabbil alamin. Baada audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa bika nasta'in. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wa khalaqal janna min mariji min nar. Wa lan nushrika bi rabbina ahada. Wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun. Faman aslama faulaika taharraw rashada. Karibuni tena kwenye kipindi chetu tukipendacho Sauti ya Mzimle, tiba, dawa na ilmu za marohani, elimu ya kati na kati, kujifunza, kuelimika na kufahamu. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wa ba'd. Wasikilizaji wangu, watazamaji wangu na vipenzi vyangu vya sauti hii ya Mzimle, popote muliko ulimwenguni, karibuni tena kwenye kipindi chetu cha Sauti ya Mzimle. Karibuni katika somo linalosema dawa na madawa, tukiendeleza mada hiyo insha Allah. Leo hii bila kutupa wakati, tutasoma kuwa kuna dawa ambazo waweza mtumilia. Kuna dawa ambazo waweza mtumilia mtu ambaye ana maradhi ya kunuka pua au pua ya nuka. Kunuka puani, kuna watu saa ingine ukiwasongelea, ukizungumza nao, pua yao ikiwa karibu na pua yako, utafikiri labda kuna mfu, yaani kuna mnyama kama panya aliyekufa au paka. Pua yatoa harufu mbaya, pua yanuka, pua hainini hii haikeliki karibu. Vile vile anapopiga chafya ndio kabisa mutakimbia nyote, kwa sababu utafikiri kana kwamba ile harufu ameirusha kwenye nini, kwenye pua yenu au kwenye uso wenu, mutajisikia hata nyinyi pia mwanuka. Ukimwona mtu ana ugonjwa huu wa kunuka pua, basi mtafutie dawa hizi nne. Dawa ya kwanza ni msigi, dawa inaitwa msigi. Dawa ya pili ni mfuleta, dawa inaitwa mfuleta. Dawa ya tatu mpaja, dawa inaitwa mpaja. Na dawa ya nne mdaula, dawa inaitwa mdaula. Dawa hizi zitamsaidia insha Allah kuondoka harufu ya kunuka pua. Vile vile kuna watu saa nyingine huwa watafuta nini?
Mapenzi kwa watu. Kuna watu huwa watafuta mapenzi kwa watu wapendwe, kama wao wana tabia za kuchukiwa. Kuna watu wachukiza na hawapendwi na watu. Sasa ukijiona wewe una nongwa, una bahati mbaya, wewe hupendwi na watu, wachukizwa, na vile vile wewe mwenyewe wajihisi mnyonge wa kuchukiwa na watu, basi tafuta dawa inayoitwa mpapatiko. Tafuta dawa inayoitwa mpapatiko. Dawa hii utapaka mkononi, utaipaka mkononi, waichanganya na mafuta mazuri, waichanganya na mafuta mazuri, kisha waipaka mkononi, wafanya hivi kwenye mkono, waipaka, kisha wanuilia kuwa nipendwe na kila mtu. Alafu sasa ndio wamkua watu kwa ule mkono uliopaka, lakini usitumie mkono wa kushoto, tumia mkono wa kulia. Ukiwaamkua watu kwa ule mkono uliopaka dawa, basi wale wakuchukiao pia watakupenda. Seuze wakupendao watakupenda mara mbili. Wale wakuchukiao ukipaka dawa hii mpapatiko watakupenda. Seuze wale wakupendao watakupenda mara mbili, na utajikuta ni mtu una mahaba ya watu, wapendwa sana na watu. Dawa hii sana hutumika kwa wanasiasa. Dawa hii ukimwona mwanasiasa ana watu wengi na yuwapendwa sana, na utamuona kwenye hadhara za watu akitoa mikono sana, ndio basi wawatwaa wale watu, wawe watakuwa upande wake na watakuwa na mapenzi na yeye, na hata akaja nani wa karibu yao watamwata wa karibu wampe yeye wa mbali kura. Hawatomuona wa karibu watampenda yeye wa mbali. Kuna mambo duniani, mashallah, dunia yapelekwa na watu wajuzi, mafundi waelewa, na utaona kuwa mambo mengine labda pengine mtu alitoa pesa nyingi, labda pengine mtu ni maarufu sana, pengine alishiriki mambo ya jamii. La, ni watu wanatumia madawa kujitengezea mapenzi ya watu ili wapate walitakalo. Wewe ambaye hujui maskini kujitengezea, waone utawaendea watu tu. He, he. Na saa nyingine kuna wengine hutoa hata vitu, lakini wasipate bahati ya kupendwa na watu, wale wasitaguliwe wakawa wao ndio nani viongozi. Atoke mtu from nowhere, wasemavyo wazungu, watu wampende na watu wamtague na apate ushindi kwa wingi wa watu. Watu waona labda pengine anaiba kura. La, hakuiba kura. Huyu amfanya nini? Mpapatiko. Amewapapatika watu, amewafanya wa nini? Wamuhangaikie kwa kumpenda. Hasa dawa hii ni hatari sana. Dawa hii ni hatari sana. Mimi nawapa baadhi ya viongozi wengi sana ambao sasa hivi viongozi serikalini na sehemu tofauti wamepata wayatakayo kwa sababu ya mpapatiko. Mashallah, wameweza kupapatikiwa na watu mina ghairi ya kuwa mtu hamjui mwanzo wala mwisho, amsikia tu, amwona tu kwenye steji au mitaani au kwenye habari, lakini aweza Anweza kwa sababu ule mkono aliopewa na ule bwana, anweza kumpenda na ansema mimi nitamtagua huyu, na antaguliwa, ankuwa kiongozi. Kwa hivyo mambo hayendi yenyewe, mambo yatengezwa. Waswahili wakwambia ukiona chaolea jua kimeundwa, ukiona chaolea jua kimeundwa. Na waundaji ndio wanaoolea, waundaji ndio wanaoolea. Watu wakizama wao wako juu juu, wenda chombo cha wapeleka kiwafikishe mpaka pale wanapokwenda. Usione mambo ya wayawa tu hivi hivi. Kila jambo lina nani? Lina mwendeshaji na vile vile lina mtu wake aliyelishughulikia likawa. Wakati fulani kulitokea upinzani wa maneno, ikawa watu washindana juu ya Mungu. Kuna watu wasema kwa hii dunia haikuumbwa na Mungu, hii dunia ilijiumba yenyewe, ilijitengeneza yenyewe ikawa dunia, binadamu wakaja wakaiona wakaitumia. Kwa hivyo hakuna dunia iliyoumbwa na Mungu kabisa. Dunia ijitengeza yenyewe na ikafanya vilivyomo ndani yenyewe. Mkaona mabahari, mkaona mbingu, mkaona ardhi, mkaona mwitu, upepo, yani yenyewe ilijitengeza dunia, haikutengezwa na mtu. Habari za kusema sema Mungu yuko ni urongo, ati yeye ndiye mtengezaji wa hii dunia na kilichomo duniani, ama maneno ambayo ni ya kinafiki na ya kirongo. Basi mjadala ule uliendelea kushindaniwa zama hizo za nyuma duniani, mpaka ikamfikia habari bwana mmoja ambaye alikuwa mwanachuoni, na mjadala wenyewe ulikuwa ukiongozwa na mfalme wa nchi fulani. Huyo mfalme ndio alikuwa akiwaambia watu maneno hayo kuwa hakuna Mungu, dunia ijitengeza yenyewe na kila kilichomo ndani ya dunia kijitengeza chenyewe. Akakanusha yeye Mungu na maneno ya Mungu na uumbaji wake. Sasa habari zikamfikia mwanachuoni kwa yule bwana mfalme yuwakataa kwa dunia ina mwenyewe, dunia iko peke yake, injumba peke yake, yajiendesha yenyewe peke yake. Na yuwajigamba yule mfalme asema, ikiwa kuna mtu aweza kuniambia akanionyesha kwa kitendo kuwa dunia ina muumba wake, basi mimi nitamfuata, nitaacha nilichokiamini ambayo ni dini yangu, nitafuata yeye dini yake, na insha Allah nitakuwa pamoja naye. Yaani hata ufalme pia nitauacha nimpe yeye. Basi yule mwanachuoni alipopata habari hizo na watu wakamshawishi, yule wakufurisha watu, wawatoa watu kwenye dini, wawatoa watu kwenye imani, awafanya watu wasiamini Mungu, akatumana salamu kwa yuko tayari kumthibitishia kuwa huu ulimwengu haukujiumba wenyewe wala vilivyomo ndani, kuna muumbaji wake na ndiye anavitengeneza vikawa. Mfalme alipopata habari hizo akamdharau yule mwanachuoni, akasema, mimi ninashindana na watu wa maana duniani mjadala huu, wakashindwa kunithibitishia na nikawaua. Yeye ni nani huyo kijidini dini, kijimalimu mwalimu, kiustadhi ustadhi? Kama mjuavyo dunia ya leo, hawa watu ambao wasomesha dini za Mungu hawa hata si second class, six second class, hawa labda hata ni third class. Hawa watu hudharauliwa sana bwana, hudharauliwa sana na watu waliosoma dunia, waliosoma uzungu, waliosoma Uarabu, waliosoma mambo mengine. Kwa hivyo ukionekaniwa vaa kikanzu na kikofia, si kiustadhi tu cha madrasa, Hakina maana kile. Na hata pia waweza kwenda kutafuta mke ukajitongea kwa kuvaa kwako kikanzu na kikofia. Afadhali ingekuwa unkwenda na nini, ukadanganya, ukakodisha koti na tai na suruale na viatu vya kiri, ukaonekaniwa kidogo mbwana mkubwa hivi na briefcase pia, basi utashangiliwa, utakubaliwa na utapewa mke kabla hujatoa mahari. Lakini hivi vikanzu kanzu hivi vina shida kwenye mambo ya watu. Dalili mbaya na dalili ya kuwa hapa ni mahala hapatufai ni pale mahala ambapo wewe utakuwa unjipeleka kimngu, yani mvaa mavazi ya kujifanya au ya kwa kweli wewe ni mcha Mungu. Madamu ni vazi la kanzu na kofia au ni ustadhi wewe wa elimu za madrasa, wewe utadharauliwa popote utakapokwenda. Utaambiwa wewe ni mtu ambaye huna mchango wowote kwa jamii wala kwa elimu wala kwa dunia. Na utaona watu wadharau sana hao walimu wa dini pamoja na nini, walimu wa madrasa. Huwa waikwa klasi cha mwisho kabisa, tena wadharauliwa kweli kweli. Hata kuna wakati mmoja kulikuwa na mkutano wa walimu katika nchi fulani, wakawa walimu wale wachangia hoja za nini, za kielimu. Sasa yule msimamizi wa kuendesha ule mkutano, kulikuwa na mmoja katika walimu, na walimu wenyewe wa skuli, amvaa kanzu na kofia. Ye kila akifikia mahala pa yule bwana atoe hoja zake au mchango wake, ye alikuwa akimnini, akimhepa, akimkwepa. Yani alikuwa hampi nafasi azungumze kwa madharau, kwa huyu atazungumza mambo ya madrasa au mambo ya alfbe. Hana lolote huyu ambalo litachangia kwenye mkutano huu wala kwenye elimu hii. Kwa hivyo akadharauliwa, ikawa lenye makoti na matai wazungumza, na yeye akanyamaza kimya, akakaa. Kumbe yeye ni mwana profesa kushinda wote. Walipotoa hoja zao kama za mkutano wao, kukawa kwatakiwa jawabu la mkutano ule au finali ya mkutano ule, kila aliyevaa tai na koti ikawa hana jawabu lake. Sasa ikawa ule mkutano utamalizikia patupu, uwe hauna maana, na ule mradi ambao wao utaka hawataupata, na ni mradi wa matungu ya pesa. Ungewainua walimu wote wa maskuli wakawa nani? Wakawa watu, kama wakapata mahitaji yao. Sasa wakakwama, akawa kila mmoja ashamaliza kuzungumza, hana maneno tena, kila mmoja nyamaza kimya, hajui aende azungumze nini. Twendeni nyumbani, tushakosa jawabu na tushakosa mradi, hatutopata tuyatakayo. Na mwenyewe mwenye kuyatimiza tuyatakayo yuko pale kwenye mkutano, angoja jawabu sahihi ili kusudi awape ule mradi. Ikawa sasa hapo tena ni kwa hawana watakachofaidika. Lakini ule bwana ambaye ndiye mwenye kusimamia ule mradi na mwenye kuwasikiza ili ikiwa wataweza kumridhisha awape, akaona hapa hawa watu washangukia patupu, hawakunipa lenye maana ili mimi niwape langu. Lakini katika kukaa kwake akatanabahi kuwa kuna mmoja katika wale waliokuwa pale kwenye kikao hakuzungumza na alinyimwa nafasi. Kwa sababu gani? Ana kanzu na kofia. Roho ikasema tu huyu labda atatusaidia. Kabla ya kuuvunja ule mkutano, akaenuka yule bwana mwenyewe mwenye mradi akasema, mi naomba huyu bwana aliyevaa kanzu na kofia azungumze na yeye, manake ninawasikia nyote, yeye sikumsikia. Akapewa nafasi kuzungumza kwa dakika chache, dakika 3 tu. Watu wazungumza dakika 20, 30, 50, yeye ampewa dakika 3. Na kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairul kalami ma qalla wa dalla, Maneno yaliyo bora machache, ya muda mchache, lakini yenye manufaa, yenye kunufaisha, yenye kuleta natija, yenye kunini, kufaidisha. Yule bwana kuinuka dakika 3 zake, subhanallah, akamtosheleza yule bwana mwenye mradi. Anzungumza maneno, akatoa jawabu na akamridhisha kwa muda mfupi. Yule bwana akapata sababu ya kuweza kuwapa ule mradi. Wale wote wenye matai, masuti, manini wakashangaa. Yule mwongozaji wa mkutano alikuwa akimkwepa huyu bwana akaazirika, na akajua kuwa yule mdharau ndiye mkombozi aliyetukomboa. Tena pale ikawa sasa wameweza kuondoka kikaoni na faida ya kuwa wamefaidika, watapata wakitakacho kwa yule bwana. Hii sehemu ya kutodharau vazi, kwa sababu ile vazi lenyewe si kuwa ati lavaliwa rohoni au moyoni, japo liko mwilini, lakini lina athari. Kama alivyosema babu yangu, Mungu amweke mahali pema peponi, Sheikh Abdillahi Nasir wa Jumabalo, alisema kuna athari katika uvaaji wa kanzu na kofia. Mtu asiseme kuwa kanzu si Uislamu, kwani mtu akivaa kanzu na kofia ndiye Muislamu. Wale wavaao kwa kuwa si Waislamu au kwa kuwa ni Waislamu majina wavaa, lakini kunao wanaovaa kiathari, wavaa kiuchamungu na wavaa kielimu. Mahala penye heshima fulani, yeye ataka apewe hiyo heshima, asifananishwe na watu wengine. Sasa ukimwona mvaa kanzu na kofia, wewe mdharau, kumbe yeye ankuja pale na neno thakil, neno zito kuliko wote. Ndiye anayejua kuzungumza, ndiye anayejua kutengeza, na ndiye anayefanya likawa jambo. Msiwadharau hawa watu wa dini, si Waislamu tu, hata wale Wakristo, mapasta, mapadri, sijui manani, wale watu wakubwa. Ukienda kule kwenye mabaniani nao kuna wale sijui nani wanaosimamia dini yao, viongozi, usiwadharau. Kwa kuwa pengine mtu anakuja na lile vazi lake la msikitini, leo ukasema hapa bana hakuna nini, hakuna civilization hapa, watu hawajastaarabika bado, wavaa nguo ya zamani walipoumbwa watu, wavaa majani, wavaa mahando. Ziko dharau kama hizo. Utakapodharau nguo kisha upuuzi wa dharau na akili ulionao, upuuzi ulionao wa dharau na akili. Akili haidharauliwi, na uzuri wa akili Mwenyezi Mungu ameweka mahala haijulikani, haijaonekana, wala haijulikani rangi yake. Sasa wewe vipi utakidharau kitu ambacho kiko lakini hukioni? Hivi vitu ambavyo Mungu ameviumba viko, vasemwa. Sasa mtu akwambia unao akili we, yule ana akili yule. Hiyo akili inaonekaniwa na nani? Na ukiona kitu cha sehemu hakiko lakini hakionekani, kipe thakil, kina uzito, kina uzito mkubwa, kipe thakil. Pumzi ni kitu kikubwa sana, hakionekani, na ndicho kinachofanya mtu akawa hai. Waambiwa akifa pumzi za simama, aliyekufa pumzi huwa zinkatika. Kwa hivyo uhai wake na uzima wake ulitokana na pumzi, japo hazikuonekana, lakini ndio zilimfanya akaitwa bwana fulani au bibi fulani. Wawezaje wewe kuzipuuza pumzi au kuzidharau pumzi? Sasa kuna vinavyoonekaniwa vyenye mizani. Moja ni kanzu. Usipuuze kanzu na kofia kwa aliyeivaa kwa kusema vijiustadhi ustadhi tu vijidudedude vya dini hivi. Utaona kuna madharau. Hata wale watu pia wanaosomesha watoto wao maskuli makubwa wadharau sana watoto wao, wale walimu wao wa madrasa, hawana habari nao wala hawana nini. Utakuta mtoto skuli atachapwa, mzazi haendi kucomplain skuli kubwa, lakini madrasa mtoto atachapwa kifimbo kimoja, mzazi atakwenda mpaka madrasa atakampiga mwalimu na ahakikishe kuwafanya nini, amemuumiza sehemu fulani. Hizi madharau, hizi madharau. Sasa usije ukadharau usichokuona, usichokiona, na usije ukadharau kumbe kile kile unachokidharau kina mambo yake. Hili jifunzeni kupitia sauti yangu ya Mzimle na kwa neno langu la world warning, na tahadharisha ulimwengu na walimwengu. Kitu chaitwa dharau kipe nyongo, kiweke nyuma ya mgongo wako, usikiweke mbele ya uso wako. Kipe nyongo, kiweke nyuma ya mgongo wako, usikiweke mbele ya uso wako. Maanake ukikiweka mbele ya uso, mbali ya kuwa weza dharau mambo fulani, weza dharau kila jambo. Kuna watu wana tabia za madharau dharau, lakini huja wakaadhirika. Wadharau kitu, kumbe kile kitu mbora kuliko wewe. Hufai kuwa na madharau. Kile ukionacho mbele ya uso wako cha kushinda wewe. Nieleweni kwa sauti yangu hii ya Mzimle. Katika huu ulimwengu, kile ukionacho mbele ya uso wako cha kushinda wewe. Fumbo mfumbie mjinga, mwerevu atalifumbua. Awe tumia uwerevu wako. Sasa yule mfalme alivyoambiwa kuna kiustadhi kimwanachuoni asema yuko tayari kukuthibitishia kuwa ulimwengu una Mungu na Mungu ndo aliumba kila kilicho kwenye huu ulimwengu, akadharau, akaleta madharau yake. Mimi ninashindana na watu wa maana juu ya jambo hilo, wakashindwa. Mi profesa, mi injinia, sijui mi nani, wanshindwa. Ataweza yeye kikanzu kikofia, labda alisomesha alif be mpaka yeye akaanza madharau yake. Akaulizwa, una hakika kwa hayo yasemayo kuwa wewe uko tayari na yeye? Kama niko tayari na hakika, akinishinda nitamfuata, ni mfuasi wake, nitambebea mpaka viatu vyake, niwe nyuma nyuma yake unyo unyo namtumikia, na nitauata ufalme nimpe yeye. Anithibitishie tu kama ulimwengu haukutengezwa, anithibitishie tu kwa ulimwengu untengezwa na mtu, kuna aliyeutengeza. Mimi nasema ulimwengu haukutengezwa, unjitengeza wenyewe na kile ukionacho ndani kinjiumba chenyewe, hakuna muumbaji wake. Basi ikapangwa siku ya competition, mjadala, yule athibitishe kwa ulimwengu hauna Mungu na kila kilichoko ndani ya ulimwengu kijitengeza chenyewe, na yule mwingine athibitishe kwa ulimwengu nao Mungu na kila kilichoko ndani ya ulimwengu kimeumbwa na Mungu, kimetengezwa na Mungu. Basi siku ikapangwa, saa ikafika, mfalme akafika, yule mwanachuoni haonekani kuja. Saa 2 asubuhi watu wampangana, wanaagana wawe kwenye kiwanja, ikaalikwa nchi nzima, watu wote wakajaa. Haya mashindano baina ya mfalme na raia. Mfalme mwenye jeuri, mfalme mwenye dharau, mwenye kujigamba, raia mwenye dini, mwenye elimu na aliye mnyonge. Saa 2 hajaja yule mwanachuoni, mfalme ashafika, ashakaa, watu washajaa. Saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, Saa 8, saa 9, 10, mfalme akatangaza, katika watu wote duniani nilioshindana nao, ama huyu ndiye mjinga zaidi na mwoga zaidi, hafai. Yeye ndo anikimbia kabisa, ogopa huyu. Katika watu wote nilioshindana nao duniani, huyu ndiye mtu duni ambaye hakuweza hata kuja, licha ya kuwa angekuja tukathibitishiana. Wale wengine walikuja wakashindwa hoja nikawaua, yeye ashindwa hatakuja, anipotezea wakati wangu, na huyu mtu ni mjinga sana. Sasa mimi nitatoa amri afuatwe kule aliko, akate kichwa chake na maaskari wangu. Kitambo kidogo aseme maneno haya, hajamaliza vizuri, kwaonekani wa mtu yule yuaja, yule mwanachuoni yuwaja tena, yuwaja kwa mwendo wa kujivuta. Watu wakainua vichwa, ah, yule ajaye si yeye. Uwanja ukasherehekea, ankuja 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 ankuja. Mfalme roho yake sasa ikapata shauku kidogo, ikaingiwa na shaka, maana kwa ashajigamba, ashadharau, akaiwaja. Alipofika mbele za watu, mfalme akashangaa sana, akasema, wewe umetuchelewesha tangu asubuhi mpaka sasa, na waja saa hii, na nina hakika huna jawabu, ndo ulikuwa unkimbia. Sasa waona ulivyotu let down. Kaambia mimi nimekuja na jambo, lazima muniulize kwa nini ninachelewa. Akaambia unchelewa, tueleze wewe, watu wasikie kwa nini unchelewa. Akasema kilichonchelewesha mimi kule ninakokaa, ule mji wetu katikati kuna bahari kubwa, huwezi ogelea ukaja huku mpaka upate chombo kikubebe, kama kijahazi, kihori, kiboti, si ndio? Ndio kikulete kikuvukishe ile bahari uvuke huku mji wenu, ndio nije huku niingie town. Sasa nilipoamka asubuhi kufika pale ufuo wa bahari ambako watu wangoja vyombo wapande ndio wavushwe, hakuna chombo. Wavuvi wote hawakuingia baharini, nafikiri wako huku kwenye mjadala wote wakuja huku. Sasa ikabidi mimi nikae pale na ngojea chombo, haiogeleki bahari kuja huku kubwa. Nikakaa pale ikawa nasubiri chombo chochote kiwa kitakuja cha mvuvi kinibebe, kinilete, kinivushe. Masaa yakapita, hakuna chombo kilichokuja mpaka ikafika saa hii saa 10. Karibu na mimi pale kwenye ufuo wa bahari kulikuwa na mti mkubwa ukaa, yaani huo mti ulimea mkubwa. Nikaona maajabu ghafla bwana, ule mti ulivyoniona mimi nasimama sana na ngojea sana chombo muda mrefu, ukanisikitikia. Ule mti ukajikata wenyewe vipande viwili, katoka gogo katikati, ule mti ukajichonga wenyewe ukajitengeza kiboti. Kilivyojitengeza mimi nauangalia tu ule mti vile unavyofanya, baadaye kile kiboti kikajipeleka majini chenyewe, kikajiingiza ndani ya maji. Na baada ya kujiingiza ndani ya maji, mimi nikajua nafasi hii. Sikushtuka, sikuogopa wala sikuona uzito. Nikakiendea, nikakipanda, kaingia ndani, kikajipeleka chenyewe, kikajileta mpaka hapa ufuoni kwenu. Mi ndo nashuka hivi, ndo sasa naja, ndio nakuja kuja kuhudhuria, hata kama kwa kuchelewa, lakini nilikosa nini? Nilikosa transport, nilikosa usafiri, nilikosa chombo cha kunifikisha hapa. Lakini ule mti uliponionea huruma, ukajikata, ukajichonga, ukajipeleka baharini, nikapanda kwenye kihori chenyewe, kiboti kikajipeleka chenyewe, kikanivusha, kanileta upande huu wa pili, ndo ninapata nafasi ya mimi kufika. Jamani, ndo naingia hivi, msinilaumu sana. Mfalme akaruka salala. Ama katika watu wote nilioshindana nao mashindano haya, Hili ni jirongo kubwa hili, jinafiki. Na huyu hafai katika wote, huyu asema maneno ambayo si ya kweli. Tangu lini mti ukajikata? Tangu lini mti ukajichonga? Tangu lini mti ukajipeleka baharini ukawa kiboti? Tangu lini mtu kupanda kiboti kajipeleka chenyewe kikajua wendako kikakufikisha? Si uoni huo ni urongo? Akatangazia watu katika ule uwanja wamejaa nchi nzima. Aliposema hivyo yule bwana mwanachuoni akasema, sasa nataka nyinyi wote mlioko mahala hapa kwa kuthibitikiwa kuwa huyu mfalme asema hakuna kitu chajitengeza chenyewe, kajikata chenyewe, kajichonga chenyewe, kikajipeleka chenyewe. Sasa mrongo baina mimi na yeye nani? Kwa sababu yeye asema ulimwengu njiumba wenyewe, kisha ukajitengenezea wenyewe, bahari njitengeza wenyewe, mwitu njitengeza wenyewe, ardhi njitengeza wenyewe, mbingu njitengeza wenyewe, yani kila kitu kimejiumba chenyewe, hakuna mtengezaji wake. Sasa yeye baina mimi na yeye mrongo ni nani na mkweli ni nani? Ikiwa dunia yaweza yenyewe na kilichomo ndani, kwani kile kiboti au ule mti si dunia, si kilichomo ndani ya dunia? Kwa hivyo kama yeye wakana mti hauwezi jichonga wenyewe, kujikata ukajichonga ukajipeleka baharini ukanipeleka mimi ufuoni, basi kwa hiyo ni dunia, haiwezi kujitengeza yenyewe. Lazima kuwe na nani? Kuwe na mtengezaji wake, mkataji mti, mchongaji mti, mburutaji kiboti kikaingia ndani ya maji, kisha kiingia mpelekaji akanipeleka akanivusha. Kwa hivyo basi hapa kwa dalili ya wazi kuwa hata dunia pia haiwezi jifanya yenyewe, haikujiumba yenyewe, ina mtengezaji wake aliyoitengeza kila kitu chake. Kwa hivyo hapa mimi ni mkweli, yeye ni mrongo kwa maneno yake ya kusema kwa Mungu hakuna na ulimwengu ulijitengeza wenyewe. Amejibu bila mjadala, ametoa jawabu ya swali langu au swali lake alilokuwa anataka tujadiliane. Tena mfalme pale akaona akili kamwingia kweli. Maanake nikikubali yale yasemao lazima kubali na la huyu, na nikikubali la huyu takuwa mimi nilikuwa niko katika upotofu na niko katika kudanganya. Kwa hivyo ukweli ni kuwa lazima, kama vile ambavyo mti hauwezi jikata wenyewe, una mkataji, hauwezi jichonga wenyewe, kuna mchongaji, hauwezi jipeleka wenyewe, kuna mvurutaji, msukumaji, hauwezi jipeleka wenyewe, kuna mpelekaji, kiboti ndo kikenda. Basi na vile vile ulimwengu huu una aliutengeza na akauunda na vile vile yuupeleka. Akili kamwingia akasema, aslamtu lirabbil alamin, nimekubali ushindi wa hoja yako kuwa ni ukweli, dunia ina mwenyewe na kile kilichoko ndani kitengenezwa na mwenyewe. Kila kilichoko ndani ya dunia kimeumbwa. Nakubali na naslimu kufata Uislamu na kufata amri za yale ambayo nayapia Mungu. Kuanzia leo nakubali Mungu ndiye muumbaji na yuko, na kuanzia leo nitakuwa mtumwa wako, mwanafunzi wako, mfuasi wako, na ufalme wangu nitakupa wewe. Tena pale akatukua akampa ufalme yule mwanachuoni. Utakuta hapa ukiona mambo, Waswahili wakwambia ukiona chaolea jua kimeundwa. Twarudi kule kule kuwaeleza, msiwaone watu wafanikiwa mkaona walilala vitandani, mkaona labda walingojea miujiza ya fimbo ya Musa. La, watu wamfanya mambo, watu wajihangaikia, watu wayatengeza, ndo mkayaona yankuwa. Mkimwona kiongozi ampata nini? Ushindi, ankuwa kiongozi. Wengine wanatumia mikono yetu kufanya nini? Basi somo letu la leo, wanatumia mikono yetu kuifanya Mpapatiko. Wameitumia mikono yetu kutufanyia nini? Mipapatiko. Tumepewa mkono tukaupokea, tukatoa na roho, tukapenda. Awe mweusi si mweupe apendwaye, awe maskini si tajiri apendwaye, Awe ni mtu ambaye si maarufu, si kama maarufu anayejulikana, lakini madamu antumia mpapatiko, ampapatisha watu, watu wanamkubali, watu wanamtaka na watu wamempenda, ampewa uongozi. Wasema wenyewe wingi wape, wenyewe wasema Waswahili wingi wape. Sasa leo mpata kura ngapi? 600. Mwenzio mpata kura ngapi? 100,000 na 100,000 kadha na mia kadha. Kwa nini asiwe kiongozi? Na 600 zako usirudi nazo nyumbani. Hongerani viongozi, watu hawajui mwayafanyayo. Hongerani viongozi, hususan wa siasa. Mtu akakaa kwenye urais yeye tu, mtu akakaa kwenye serikali yeye tu mpaka atakufa. Na bendera iko wapi? Mwilini. Akazikwa kirasmi, akazikwa kiheshima, akazikwa kiserikali. Kwa leo tumfiliwa na nani? Watu wanjaribu ndia zao zote wafanye nini? Wampindue, wamtoe mamlakani, wampunguze powers, sijui wamuondoe kwa kila ndia, wamfanyie maandamano, wamtoe kwenye bunge, wamnyime kura. Lakini ukitahamaki, ampapatisha bwana, ampapatisha. Watu wanampa bila akili zao. Kupendwa huko watu wajitengezea. Ukiona chaolea jua kimeundwa, na anayefaidika ni muundaji. Wakati fulani kuna mwanasiasa mmoja nilimwambia usione wenzako wafaulu, sitomtaja jina na muhifadhi, wenzako wapapatika, lakini hakunielewa ile lugha, bali yeye aliniambia, alivyomweleza akaelewa, ananiambia mambo gani hayo shekhe? Mungu akitaka kukupa atakupa tu. Nikamwonea huruma sana. Ilipofika wakati wa kura, bwana wenzake wakapigiwa kura wakapita, yeye akaanguka vibaya sana, mpata kura sijui 5 6 za familia yake, yaani hapo labda na mkewe, wanawe wa nyumbani basi. Bwana alipata gonjwa la moyo, hakuamini mpaka akafa. Kwa siku 3-4 baada ya kura kuisha, yeye alikufa. Gonjwa la roho, alipatwa na ule mshtuko wa moyo, hakuamini kilichotendeka. Na mpaka leo namwombea Mungu kwa aliko Mungu amweke mahali pema peponi, lakini asisikia la mkuu vunjika guu. Mpaka kufikia hapo, vipenzi vyangu, wasikilizaji wangu wa sauti hii ya Mzimle, nawapenda sana, na sauti hii ya Mzimle ni yenu, ipendeni. Na sauti hii ina elimu ya kutosha na itakayowaweka nyinyi katika ufahamu wa kiakili, katika kule kuelewa na kufahamu. Asanteni sana vipenzi vyangu, tutaonana kipindi kijacho inshallah, Mungu akipenda inshallah. Na waaga kwa kuambia nawapenda, na sauti ya Mzimle ni yenu. Sina budi kuishukuru Station TV ya Mzimle, Khadija Abdallah Mwinyi Program Manager, Safia Ali Ahmed Chief Engineer, Zainab Yusuf Othman Director, Evans Absolo Juma Managing Director, Mwanahamisi Mohamed Guyo mtayarishaji wa mavazi yangu. Shukran sana, nawatakia mchana mwema mpaka tutakapokutana tena kipindi kijacho.